Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nauliza, je, kwa nini tumesambaratika kisiasa? Je, kwa nini tumesambaratika kisiasa? Twajua? Ngoja niwatajie yale tufanya tukawa hivi. Kwanza, hatuna sauti. Pili, hatuna nguvu. Tatu, hatupati kazi zetu. Nne, hatuna nafasi za ajira. Tano, hatuna maendeleo. Sita, kwenye ilmu tuko nyuma. Saba, hatupati huduma kama za afya na nyinginezo. Hizi ndio sababu tukawa sisi watu wa pwani, watu wa Mombasa County tumesambaratika. Lakini inshallah 2022 tutapambana nao. Sasa basi, ndugu zangu, tujiulizeni ni kwa nini yakatokea haya yote ambayo tunayapata hivi sasa. Sababu ya kwanza ambao ni muhimu kabisa ni ukosefu wa uongozi mzuri. Na sababu ya pili, tumetagua chama na wajumbe kwa ndia ambao ni potovu kabisa. Kwa hakika hizi sababu ndizo zilizosababisha tukawa kila siku tukipiga kura twaona hatupati matilaba yetu yoyote. Kila tunapopiga, kila miaka ikija tukipiga kura hatupati yale matilaba yetu. Hizi ndio sababu kubwa. Tufahamu kitu kimoja ndugu zangu, siku zote ndugu zangu, yataka tufahamu kwamba kura za Kenya zimekaliwa na vitu vitatu. Vitu vitatu wenyewe, kwanza ni ukabila, kisha ni pesa. Yaani nikisema pesa ninamaanisha ufisadi. Ya tatu ni udini. Mambo haya ndio yanakoroga siasa za kwetu Kenya, ndio lazima tujihadhari nayo kabisa. Kwa hakika ndugu zangu, vyama vyenyewe ndio vimebuniwa katika misingi haya, na misingi yenyewe ni nini? Ni misingi ya kikabila. Watu hawapigi kura mpaka waangalie ukabila. Hizi kasumba lazima tuziondoe, tulete mambo ambayo yatatunufaisha watu wa pwani. Ukabila tuache, ukabila tuache. Awe mtu kabila yote, ikiwa yeye atafanya kazi nzuri, yuastahili kupawa kura. Kuongezea haya ndugu zangu, hakuna asiyejua kwamba upigaji wa kura, kiwa mtu ataka kupiga kura, mara nyingi sana unatokana na mambo ya pesa. Inatokana na tabia za hizi pesa kuhongana hongana, ndio zinavunda huu upigaji wa kura, ama ndio unaovunja uchumi wa pwani. Kwa sababu hawa viongozi wataka tuone kwamba watu wamelala, wamedidimia, umaskini umezidi, hata hawataki kuwanufaisha ama kuwafundisha yale ukweli. Kwa sababu gani? Wajua miaka 5 ikija tena tutawatia chuoni hawa. Hizi ndio tabu tunazozipata na hizi ndio dhila hawa viongozi waliotangulia wanatupa paka leo. Kuongezea haya ndugu zangu, utaona vitengo vingi vya kijamii vinapaa pesa, vingi sana vinapaa pesa. Na hawa wazee wa mitaa na hawa maprofessional wanaojiita maprofessional pia wao wanachukua hizi pesa. Hawajui kama wanaharibu uchumi wa nyumbani ama wanawaharibia ule umma maendeleo yao. Hawajui kwamba wanaongeza umaskini. Wao wanaangalia hili jambo kwa muda mfupi tu, huu ni msimu tu. Wallahi haya mambo yanasikitisha sana. Pia utakuja ona kwamba baadhi ya hawa mashekhe hawa wanaojiita mashekhe wa kidini hawa wanaitumia hii dini kwa kutengeza pesa zao. Baadhi yao, simaanishi watu wote, wanatumia hii dini kwa kutengeza pesa zao. Kama huu wakati wa siasa pia utakuta watu wengi sana wanajiita mashekhe, wao ndio mwanzo wanajitokeza mbele. Nini? Ili atengeze pesa tu, lakini afikirii umma. Kesho watakwenda jibu. Kesho watakwenda jibu hawa wote. Sasa basi, baada kuwa hawa watu wanajiita wao ni mashehe ama ni wakubwa wa dini, pia ndani yake sasa wanatia mkorogo wa ukabila ndani yake. Zani wanavutana, dini, kabila zinakuja zinagongana. Sisi sote ni kitu kimoja, regardless of ya kuwa wewe ni kabila gani Ama wewe ni mzaliwa wa wapi, ama wewe ni dini gani. Haya yote hayafai. Kitu kinachofaa ni yule ambaye atakayetuletea usimamizi ama ulinzi wa sawasawa, ama kama kiongozi wa sawasawa kuikomboa pwani ama kuikomboa Mombasa County. Na pwani ni kubwa, ina masehemu nyingi sana. Yaweza kuwa Lamu, yaweza kuwa Malindi, yaweza kuwa Kilifi, yaweza kuwa pande za Kwale huko. Zote hizi ni maeneo yetu haya ambao yamekuwa marginalized. Kwa hakika haya niliyosema, hii ndio sababu kubwa sana kuona kwamba siasa zetu zimechafuka maeneo ya pwani. Sababu kubwa nani? Ni hawa viongozi, kwa sababu hawa viongozi wanatumia mamlaka yao vibaya. Lao wangekuwa wanatumia haya mamlaka vizuri, hatungepata tabu sisi. Je, twajua hizi shida ziko wapi? Shida wenyewe ziko ni kwamba kwenye siasa zetu wapiga kura na wale wanaotaka kura wanakataa kuweka maadili. Hili ndio jambo la kwanza ambalo ni baya kabisa. Wamekataa mfumo wa kisiasa za hoja, yani issues, wamekataa kabisa. Ukweli wa mambo, ikiwa sisi hatutokuwa na maadili, basi ni wazi ni kwamba tutakuwa hatuna zile haki za kupiga kura sawa sawa. Hii ni lazima tulifahamu. Na pia ndugu zangu, hatuwezi kutarajia haki kwa wale walioshika uongozi ambao wako kwenye uongozi wa serikali. Haiwezekani. Mpaka sisi wenyewe tuwe na maadili ya kisawasawa, ndio tutaweza kwenda sawa kabisa. Kwa hakika ndugu zangu, tukitaka uongozi bora ni lazima tuweke viongozi ambao wao pia ni bora. Ikiwa hatutokuwa na formula hii, tutazidi kuumia. Lazima ndugu zangu kuwe na mizani ya kumtagua huyu kiongozi na kile chama. Ikiwa hawa watu wawili watakuwa na uadilifu, basi ni sawa sisi tuwatague. La, ikiwa hawatakuwa nayo mambo kama hayo, sisi tuwatuple mbali, maanake huwa hawafai kabisa. Yaani ninamaanisha hawa watu tunawatagua ni lazima wawe sio watu wenye dosari, wawe ni watu wako clean kabisa zile rekodi zao. Kwa hivyo ndugu zangu, ushindi utakuja ikiwa sisi tutakuwa sio watu wa kuleta ukabila ndani yake, sio watu wa kuangalia pesa ndani yake, yani ufisadi, sio watu wa kuangalia udini, mambo ya dini haya. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana, na ndivyo vinasababisha watu kutojua wenda wapi ama kutojua wampige nani kura. Lazima tuweze kuwa na akili ya kutofautisha haya mambo matatu ikiwa tunataka tushinde. Na hapo ndio mwishowe tutaona kwamba kutakuwa na ushindi mwishoni, ikiwa tutaweza kupambana na yale mambo matatu nilitangulia kuyasema. Kwa hivyo kwa sasa ndugu zangu ni hayo, tutie akili 2022, tutague watu ambao wale wanafaa kutaguliwa. Shukran sana ndugu zangu.